Mungu. Huku mwisho weka matokeo na majibu na kila kitu. Sasa shida ambayo inapokuja, kwa mfano mimi natafuta nani? Natafuta mke, si ndio? Si ndio? Kwa mfano sasa, badala ya kupandisha ule mlima, nikamkuta Mungu kule, inamaanisha uingie kwenye maombi, uanze kuomba. Sasa kumkuta Mungu kule watu wanaona ni tabu, si unajua kupandisha ni tabu. Anapiga slope shortcut, si ndio? Anaona kwanza mdada kumuoa, afu ndo anageuza. Mungu, naomba yule niliyemuona ndo akae. Tunafeli hapo wanaume, na mwanaume umeambia kichwa, mwanaume kichwa. Sasa hapo kwenye kichwa, pandisha mlima huo, usipige shortcut. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakufundisha jambo la msingi sana. Unacheka leo ndio, lakini soon unaenda kuitwa baba. Unaelewa? Ukikosea kuoa umekosea maisha. Mdada ukikosea kuolewa umekosea maisha. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo pandisha mlima huo wa kumkuta Mungu kwanza, alafu Mungu ndo akupe mteremko wa majibu upande wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usione hivi. Usione kwanza ndo urudi hivi. Kumbuka ukishaona kurudi hivi tena unaanza kurudi nini? Unaanza kurudi mlima vile vile. Ukishaona pembe tatu tatu tatu, umeona kwanza hapo unaanza kurudi mlima vile vile. Hata kiwa kwenye maombi, Baba naomba atamuona yule tayari ambaye ameshakuonana naye. Ndio anamuona yule yule, baada ya maisha Mungu naomba huyu ndio hapo yule. Wanabadilisha siku hizi wameanza kubadilisha, nakwambia Mungu zile tabia ambazo nilimwandalia mke wangu yule wa kwanza zihamie kwa huyu. Nini? Mtazamo wako ni hafifu. Mtazamo wako ni nini? Ni hafifu. Jifunze, pandisha mlima, mkute Mungu, omba. Omba, usione kitu chochote, usione kwanza. Ona kwanza Mungu, hapo Mungu anakupa majibu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo nimetolea mfano mdogo, nimetolea mfano mahusiano, lakini hata katika mipango yako ya kiroho, kukua kihuduma, kukua katika karama yako, kila kitu, hata katika kukua katika uchumi wako kimaisha, omba kwanza Mungu akusaidie, matokeo atayaonyesha Mungu, sio wewe uyaone. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo shortcut ndio ile ambayo unakuta mtu anataka mafanikio ya chapu, anaenda kucheza kamari. Tena kucheza dhambi. Ameona kwanza hivi, hajaona hivi kwanza. Ona kwanza Mungu hapo juu, hapo Mungu akuonyeshe upande wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu shika kitu chako namna hii. Mwambie yaani mimi sina mitazamo ya kimizimu mizimu. Rudia tena, sema sina mitazamo ya kimizimu mizimu. Ila nina mtazamo wa kimungu. Sema nina mitazamo ya kimungu. Na naomba Mungu nisaidie kwamba niwe na mtazamo wako, nione kama wewe unavyotaka. Amen. Bwana Yesu.